Naitwa Morris Chiwio. Karibu katika chaneli yetu hii ya Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa ya Kristo ambayo inaratibiwa na Kanisa ya Kristo Magomeni, ambayo inakuletea masomo mbalimbali yanayohusu Biblia. Karibu uweze kusubscribe na uweze kuwa mmoja wa wanafamilia wa chaneli hii ya Tuijue Biblia. Manabii wameitwaje kibiblia? Yaani ndani ya Biblia manabii wameitwaje? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa watu wengi wakihangaika kwamba anapenda mtu aitwe nabii, hata kama ni mtumishi wa kawaida anapenda aitwe nabii. Kumbe hata manabii wenyewe kibiblia wameitwa katika majina mbalimbali tangu Agano la Kale, na walijihesabu kama ni watu wa Mungu kama kawaida, hawakuweza kuona shida yoyote ile hao ambao tunawaita manabii. Jina ambalo tunakwenda kuanza kuliangalia, jina la kwanza, manabii hao tangu Agano la Kale wameitwa mtu wa Mungu. Yaani nabii ameitwa mtu wa Mungu. Tutakwenda kuangalia maandiko yanavyosema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27. Maandiko yanasema, kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika nchi ya Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Hapa tunaona huyu anaitwa mtu wa Mungu kwa sababu kaleta taarifa za Mungu. Bwana anasema hivi, halafu akaondoka, na wala hakuwa na utambulisho mwingine wowote aseme kwamba mimi ni nabii. Kaja tu kama mtu wa Mungu akasema, akaondoka. Jina lingine nabii katika Biblia ameitwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Ameitwa mtumishi wa Mungu kwa nini? Kwa sababu ametumwa na Mungu, anakwenda kufanya kazi ya Mungu ya kupeleka ujumbe mahali fulani. Huyo ameitwa mtumishi wa Mungu. Tutasoma maandiko katika Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 23. Maandiko yanasema, hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii. Basi Waisraeli walichukuliwa mateka toka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo. Kwa hiyo hapa wengi wameitwa watumishi wa Mungu. Mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu na hakuna mashaka. Kwa nini leo watu wengi wanapenda sana aitwe nabii? Hata ukisema huyu mtumishi wa Mungu anasema ita nabii, usiite mtumishi tu. Mtumishi ina maana atakuwa ni mtu wa kawaida. Walikuwa ni wanyenyekevu na walikwenda kama Mungu alivyotaka, wakaitwa watumishi. Jina lingine wakaitwa mjumbe wa Mungu, au wakiwa wengi ni wajumbe wa Mungu. Tutasoma kitabu cha nabii Hagai sura ya kwanza mstari wa 13. Hagai 1:13, neno la Mungu linasema, ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Kwa hiyo hapa huyu ni nabii, lakini ameitwa tu mjumbe. Kisema mjumbe ni kama vile ameshuka hadhi yake hivi, lakini kiukweli katika kanuni ya Mungu hawa watu waliitwa hivyo na hakukuwa na shida yoyote ile. Lakini pia manabii hawa wameitwa kibiblia, wameitwa muonaji. Tutasoma Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9, halafu kisha nitasoma mstari wa 18. Samueli wa kwanza 9:9, kisha nitasoma mstari wa 18 na wa 19. Neno linasema, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye nabii, aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa muonaji. Mstari wa 18 na wa 19. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Hapa nabii ameitwa kuwa ni muonaji, na hata akakutana na huyo muonaji mwenyewe, anamwambia nionyeshe nyumba ya muonaji. Anasema mimi ndiye muonaji. Hakuna shida. Hayo ni majina ambayo watu wa Mungu hawa manabii ambao tunawaita sasa wameitwa muonaji na majina mengine niliyoyataja. Jina lingine ambalo wameitwa katika Biblia wameitwa nabii. Ni jina ambalo kwa sasa linatamba kweli kweli, ambalo hata mwinjilisti wa kawaida anapenda aitwe nabii, tena aongezewe na kitu kingine tena na mtume. Hii ni hatari kwa watu wa Mungu, inatakiwa tuangalie sana. Hawa wameitwa kwa majina mbalimbali na hawakuona shida. Wameitwa nabii, jina lingine. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Samueli wa kwanza 3:20, maandiko yanasema, nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa nabii wa Bwana. Kwa hiyo hawa watu wameitwa kwa majina hayo. Kwa nini watumishi wa sasa walio wengi wanapenda waitwe kwa jina hilo la nabii? Hakika ukisoma maandiko tukaangalia vipimo vya maandiko vinavyoelekeza manabii hao lukuki hata tangu Agano la Kale walikuwepo. Sasa angalia kilichokuwepo enzi za nabii Eliya. Alisumbuliwa sana na manabii, yani kulikuwa na wimbi kubwa la manabii, lakini kiukweli walikuwa sio manabii wa kweli wa Mungu, walikuwa ni manabii wa Baali. Kipindi cha nabii Eliya, kipindi cha nabii Elisha, kipindi cha nabii Mika na wengine walikutana na wimbi kubwa la manabii. Tutasoma Ufalme wa Kwanza 18 mstari wa 19, alafu kisha nitakwenda wa 20. Maandiko yanasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Mstari wa 22, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Angalia, manabii wanapokuja wengi, wimbi kubwa la manabii linapojitokeza, uwe makini sana. Manabii hao hakika si manabii wa Mungu, kwa sababu manabii wa Mungu wana vigezo vyake kutokana na neno la Mungu. Wale wanatumika kama chombo cha kupazia sauti ya Mungu, lakini hawawezi kuwa wanalazimisha ili waitwe kwa majina fulani, kwa majina fulani. Wanaweza wakaitwa watumishi wa Mungu na kukawa hakuna shida. Kwa hiyo hapa tunaona kama ni manabii kweli, lazima wangekuwa wanyenyekevu kwa Mungu na wakatii wito wa Mungu na wakafuata neno la Mungu kama linavyosema. Na katika hili hata Yesu alipokuja aliweza kutahadharisha sana, akisema kwamba siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea. Tutasoma maandiko katika Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 11 na wa 12. Maandiko yanasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia sana kwa jinsi unavyokumbana na wimbi la manabii wengi katika vipindi vyetu hivi, kwamba tangu Agano la Kale kumekuwepo na wimbi kubwa la manabii. Tena hawa manabii waliokutana wakina Eliya, Elisha, nabii Mika na wengine, kilikuwa ni kama kimbunga. Nabii wa Mungu mmoja alafu anakutana na wengine ambao sio wa Mungu 450. Huku Yesu anasema watatokea wengi, watadanganya wengi. Tena anasema watafanya ishara kubwa. Ndugu pendwa mtazamaji wa channel ya Tuijue Biblia, nafurahi kwa sababu umesubscribe channel hii, lakini zaidi sana kama bado, naomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia hii, ili tuweze kuendelea kupata mfululizo wa masomo Ya Tuijue Biblia. Lakini usisahau kuwa tunavyo vyuo vya Biblia toka Kanisa la Kristo Tanzania ambavyo kwa hapa Dar es Salaam kuna vituo vinne ambayo ni Magomeni, Mwembe Chai, Mbagala Rangi Tatu, Temeke Mwembe Yanga na Keko Juu karibu na CCM. Lakini nje ya Dar es Salaam tunavyo vyuo pia. Mwanza kipo chuo cha Biblia, Arusha kuna vyuo vya Biblia pale, Kisongo pamoja na Arusha vipo vyuo, lakini pia Mbeya, Chimala Mbeya kipo chuo cha Biblia, hata Morogoro maeneo ya Mindu kuna chuo cha Biblia pia. Nipende kukushukuru, Mungu akubariki.